Viongozi kutoka jamii za Maasai kaunti za Kajiado, Samburu na Narok hapo jana walifanya hafla ya shukrani kufuatia uamuzi wa serikali kutoa usimamizi wa mbuga ya Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado. Ni hafla iliyosheheni sherehe za tamaduni kadhaa za Kimaasai kama anavyotuarifu Nimrod Taabu.
Eneo la Oltukai ndani ya mbuga ya wanyamapori ya Amboseli ndio ilikuwa sehemu ya sherehe hizi za kipekee. Wanasiasa, viongozi wa kijamii na hata vijana wote walikongamana hapa kusherehekea. Waliofika hapa wote walivalia nguo zilizo na rangi za kitamaduni, wakiimba na kusherehekea. Hafla hii ilifanyika kumshukuru Rais William Ruto kwa kutoa usimamizi wa mbuga ya wanyama ya Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado. Mbuga hii ikiwa yenye thamani ya shilingi milioni 480, na kwa kuzingatia mpango wa serikali ya Kenya Kwanza, kaunti ya Kajiado itabakisha nusu ya mapato hayo kila mwaka. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akimshukuru Rais William Ruto kwa uamuzi huu. Ni msimamo ulioungwa mkono na magavana wenzake wa eneo hili.
And today we are celebrating God and thanking the President that this historical injustice has been reversed. We appreciate the monumentous job ahead of us of restoring Amboseli glory and taking Amboseli to the right position.
Our people all over from Kajiado, Laikipia, Narok, Samburu, and also Rendille in Marsabit are all here today to show the whole world that what the president has done is the right thing. This park was taken back to national government or KWS in 1971.
That this is a special day for the Maa speaking people. It's a special day because we want to thank God for returning Amboseli to the people of Kajiado. It's a special day because we want to thank the president for correcting a long-standing injustice to the people of Kajiado.
Thank you even for giving trust and having that trust to the county government of Kajiado that they can manage this ecosystem.
Aidha, huu ni msimamo unaofuatia tangazo la rais juma lililopita wakati wa sherehe za kitamaduni zilizoandaliwa katika kaunti ya Narok. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.